Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika matukio ya siku leo, ikiwa ni Ijumaa ya Disemba 29 mwaka 2017, wakati tunaelekea kuaga mwaka huu na kuukaribisha mwaka 2018 kwa uwezo wake Mungu, nafikiri wote tutafika huko. Na kukaribisha kwenye matukio siku ya leo, mimi naitwa Prosper Kaijage. Karibu. Hatua ya Rais Magufuli kuwapiga mkwara viongozi watakaoshindwa kurudisha fomu za mali na madeni ifikapo Disemba 31 imewashtusha wengi, na leo wamejazana katika ofisi ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kurejesha fomu hizo. Idadi ya viongozi waliorudisha fomu leo inazidi kuongezeka kila muda unavyozidi kwenda, huku baadhi yao wakiwatumia wawakilishi kurudisha kwa niaba yao. MCL Digital imeweka kambi katika ofisi zilizopo Posta, ikishuhudia baadhi ya viongozi wa umma wakipishana katika ofisi hizo kwa ajili ya kurudisha na kujaza kabla ya siku ya mwisho ya Disemba 31. Kamishna wa tume hiyo Jaji Harold Nsekela amesema licha ya serikali imeitaja Disemba 31 ndiyo siku ya mwisho, lakini leo ndio inapaswa kuwa mwisho, sababu Jumamosi na Jumapili si siku za kazi, hivyo wameamua kusogeza zoezi hilo hadi kesho.
Tarehe 31 mwaka huu ni siku ya Jumapili ambayo sio siku ya kazi, na tunatambua pia kwamba kesho tarehe 30 sio siku ya kazi, ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba viongozi kwa kweli wana siku moja tu ambayo ndio leo hizi kuyarudisha haya matamko kwenye ofisi zetu hapa makao makuu na kwenye ofisi zetu za kanda. Na kama mnavyofahamu, jana Mheshimiwa Rais alifika mahali hapa kuja kuzirudisha fomu zake, na kabla hajaondoka, pamoja na mambo mengine ambayo mmeyaripoti kwenye vyombo vya habari, amesema kwamba siku sheria, matakwa ya sheria ni kwamba tarehe 31 ndio siku ya mwisho, na alisisitiza hilo jambo.
Miongoni mwa watendaji waliotumia wawakilishi ni pamoja na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni aliyemwagiza katibu wake kurudisha fomu hizo baada ya kuzijaza. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema yeye amerejesha fomu hizo mwenyewe baada ya kujaza na kukamilisha mahitaji yote.
Kwanza kesho ni Jumamosi na tarehe 31 ni Jumapili. Kwa hiyo waharakishe tu, lakini nafikiri sisi wenyewe nafikiri kujipanga kwamba tu tunaipeleka fomu hizi mapema. Kungojea mpaka dakika ya mwisho kidogo unapata pressure. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kujipanga wenyewe, tukawa tunajiweka kwamba inapofika Disemba, hata katikati ya Disemba dakika 15 ukishapeleka, siku zingine unalala mwenyewe tu. Na unachoandika kama mali imeongezeka, kama haijaongezeka au kama hamna kabisa, andika tu.
Baadhi ya viongozi wengine waliorudisha fomu ni pamoja na mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea, aliyekuwa mbunge wa Kinondoni Maulidi Mtulia pamoja na mbunge wa Kibamba John Mnyika.
Nimekuja Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kuja kuhakiki kwamba fomu zangu ambazo nilishaziwasilisha zamani zipo, maana unawasilisha lakini hakuna kitambulisho chochote unachopewa kwamba wewe umewasilisha hizo fomu. Kwa hiyo inawezekana kwamba ukawasilisha fomu lakini fomu zako zikawa zimepotea na ukaonekana kwamba wewe hujawasilisha fomu.
Na serikali imesema itaanza kuutilia mkazo utalii wa malikale ikiwamo majengo ya kizamani pamoja na fukwe zilizopo nchini ili kuongeza mapato ya sekta hiyo. Hayo yamesemwa leo na naibu waziri wa maliasili na utalii Josephat Hasunga wakati akipokea taarifa ya mkoa wa Tanga kuhusu sekta hiyo, ikiwa ni katika ziara yake ya kikazi mkoani humo.
Kwa hiyo tunasema kwenye utalii lazima tuanze kuwa wabunifu zaidi. Tuwe wabunifu, tuanze kutafuta vitu gani vinawavutia watu, vitu gani vitawafanya kesho na kesho kutwa warudi.
Kwa hiyo tunaiangalia sekta sasa ya utalii kwa mapana na marefu. Tuangalie vitu vinavyoweza kuchochea. Lakini pia circuit ile muunganiko, mnyororo wa utalii tuangalie. Kwa hiyo tunafikiri kwanza utalii wa utamaduni lazima tuuzingatie na tuuwekee mkazo kweli kweli. Utalii wa utamaduni. Pamoja na malikale zote hizo mlizosema Amboni, wapi wapi, utalii wa utamaduni. Na hapa mna majengo hata ya zamani haya ni sehemu ya utalii. Haya ya Mjerumani haya ni sehemu ya utalii. Ufukwe huu uliosema huu wa bahari mzuri unapendeza kutoka huko mpaka huko, ni ufukwe mzuri sana.
Na katika michezo na burudani, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kushirikiana na Chama cha Makocha wa Mipira wa Miguu Tanzania TAFCA na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam leo wamezindua kozi ya ukocha wa soka kwa walimu wa shule ya msingi na sekondari. Katibu mkuu wa TAFCA Michael Bundala amesema lengo la kozi hiyo ni kuandaa makocha ambao wataimarisha vipaji vya vijana wadogo mashuleni.
Hii ni moja ya vyama ambavyo viko chini au ni vyama shirikishi, yaani chama cha walimu wa mpira wa miguu Tanzania TAFCA ni chama shirikishi ambacho kiko kwenye idara ya ufundi. Kwa mahusiano yaliyoko mazuri hapa kwa sasa na idara ya ufundi au kwa ujumla na TFF, hiyo naweza nikasema kwamba nitoe shukrani. Kazi kubwa ya kuendesha na kuboresha na kupata maendeleo ya mpira wa miguu hapa yanahitaji elimu. Kwa kitendo hiki kinachofanyika sasa hivi, yani kozi zilizofanyika hivi, ndipo itakuwa ndio mwarobaini wa mambo mengi ambayo tunakaa tunashirikiana. Kuna mahali fulani tumefungwa, tumepoteza, tumefanya. Lakini tutakapokuwa tumewekeza katika elimu ambayo ni taaluma ya soka kwa sehemu kama hizi ambazo tumeanza kuzitambua shuleni, academy na vilabu, watambue kwamba kutengeneza walimu na ndio kutengeneza wachezaji wetu wa baadaye.
Na kwa leo tuishie hapa, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi, tafadhali nunua na soma magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini tovuti ya magazeti haya na mitandao yake ya kijamii itaendelea kukupatia habari zote zinazojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Kufikia hapa, asanteni na jioni njema. Mimi ni Prosper Kaijage.